Ndio.
Mimi nataka kusikiliza hili la mbuga, hili lazima lifike mwisho hili.
Sawa.
Nataka hapa. Hili jambo tunataka lifike mwisho. Ndio. Mkuu wa wilaya, yale maeneo ambayo wananchi waligawiwa, si mnayajua yalipo?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, hayo maeneo yanafahamika kwa sababu kila mwananchi alipewa eneo lake.
Kila mwananchi alipewa eneo lake.
Lake.
Na haya maeneo ni kando na yale ambayo hawa waliyanunua, haya moja moja.
Yep.
Kwa maelezo niliyopewa, hawa walinunua maeneo kwa mtu moja moja. Baada ya hapo wananchi wakakosa maeneo ya kulima. Baada ya hapo wananchi wakaenda kugawiwa na wao maeneo mengine. Ehe.
Eneo la mbuga ni ile ile moja, sio mengine tofauti. Hayo maeneo kabla ya hapo, serikali baada ya kugawa wananchi wenyewe walizunguka wakatapeliwa. Ni Wasukuma ambao wametoka huko wajeu sana, walitapeliwa na watu wachache, sio walitapeliwa tu, walitengeneza migogoro ndio wakaanzisha hiyo vita. Kwa hiyo kimsingi hakuna eneo lingine, ni ile ile moja, sio kama kuna maeneo mengine.
Maelezo vizuri, tunyoshe maelezo vizuri.
Iko hapa, hata ukiwa hapo sasa hivi unaiona mbuga hiyo hapa.
Yaani pasiwe na mchanganyiko wa maelezo na Mheshimiwa Waziri. Iko hivi, wamekuja hapa wametoa maelezo vizuri kabisa, ila kuna sehemu ndogo tu wenye wanaleta tofauti, sehemu ndogo sana. Iko hivi, wanashindwa kumtaja mtu aliyegawa wakati alikuwa mkuu wa mkoa, amtaje hapa, na ndio shahidi yetu namba moja, Mheshimiwa Juma Homera. Jambo la mbuga, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukitaka ulijue vizuri, mpigie Homera, na ndio aliyegawa ekari moja moja kwa wananchi. Iko hivi, alikuwa anapita kwenda halmashauri,
Na ndio waziri wa katiba na sheria.
huyo atakusaidia kwenye kulijua hili jambo kiundani, kwa sababu wakati anatoka mkoani, wakati ule amewasili ndio mgeni, alikuwa anapita kwenda halmashauri ya Mpimbwe, akasema hapana, si vema nipite hivi hivi, nimewakuta watu barabarani, niwasalimie. Kwenye kutusalimia kama hivi ndio tunaweka changamoto yetu, na waliouza eneo tusifiche. Wakati ule walikuwepo wenzetu wanaongoza hiki kijiji, chama kingine. Hapo ndio shida ilipoanzia.
Na nyie msiwe mnachagua chagua watu wenye njaa. Si unaona sasa wakawauzia.
Umeona sasa hapo sasa walipouza maeneo hayo, sasa shida ikaanzia hapo. Mwisho wa siku tukamwekea lalamiko wetu mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa akafanya jambo zuri kabisa, akatusikiliza, akasema hivi kauli yake pale, na wanaokumbuka wataniambia. Unajua uzuri mimi kumbukumbu, Mheshimiwa Waziri Mkuu huwa iko hapa, iko hivi. Mheshimiwa mkuu wa mkoa Juma Homera akasema, sasa ni waziri wa katiba na sheria, akasema jamani, mliouziwa maeneo mko wapi? Hawakutokea hata huyu ambao wanatajwa watu 99 hapa, ambao kiasi ni watu 6 sijui 9. Mwisho wa siku waliposhindwa kutokea, wakasema aliyeuza eneo nani? Walitaja baadhi ya watu pale na walibebwa. Mwisho wa siku waliposhindwa kwenda kwa mkuu wa mkoa, wale waliouziwa maeneo, ili mkuu wa mkoa wasaidie kupata haki yao irudi, maana ya maeneo hawajauziwa kihalali, maeneo ni ya kijiji. Ndio likatoka tamko kutoka kwa Mheshimiwa Homera akasema hivi, maadamu haya maeneo yameuzwa kihalali, hawajauzwa kihalali, nachotaka kusema, akatoa maelekezo kwenye halmashauri, wakaunda tume, wakaja wakatugawia wananchi mbuga hekari moja moja. Na kwenye maeneo hayo kuna kaeneo hawataki kusema kalikuwa kanamilikiwa na halmashauri, ndio kalisababisha mkurugenzi wa wakati ule aliondoka na Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu, kama leo yupo aseme, aliondoka kwa sababu ya ile tuhuma. Kwa hili jambo kama ulivyosema, umesema neno zuri sana watu kashangilia. Hao maeneo yale hawa wananufaika nayo, kwa sababu kama magereza anakwenda kuvuna mpunga mle, unasemaje? Magereza mfungwa anakuja kuvuna mpunga mle, tuliwaona kwa macho yetu, ila tukisema tunafikiwa, ndio shida. Kama maeneo sio ya kwao ni ya nani?
Haya, nadhani hili tumeshaelewana vizuri, limeeleweka. Kila nukta ukifuatilia ya kila neno unaona tu kuna ubabaishaji mkubwa huko hapo. Nilikuwa najiuliza hata kwa nini kesi imefunguliwa Rukwa hapa, eti kwa nini kesi imefunguliwa Rukwa hapa? Hapa we wakili, hapa bado hamna sehemu ya kusikiliza kesi hata ya ardhi.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mahakama Kuu kwa sasa bado iko Sumbawanga, na ukubwa wa eneo lile kwa makadirio ya wakili aliyekuwa anafungua kesi yalikuwa yanazidi thamani inayotakiwa kusikilizwa na Baraza la Ardhi na Nyumba la Wilaya. Kwa hiyo ikalazimika kesi ifunguliwe Mahakama Kuu kwa sababu ukomo tayari umezidi.
Sio ule ule kwamba wataishiwa nauli,
Hapana.
ni jambo hilo hilo la shamba. Na wewe wale wenye jambo tofauti nenda muonane na makatibu wangu hapa. Tuna kiporo kikubwa hapa. Nendeni muonane na makatibu. Wenye jambo tofauti waende hapo. Tunataka kwanza tupate mwafaka wa hili jambo kubwa. Sasa niwaombe tukubaliane mambo mawili. Moja, Mheshimiwa mbunge aliomba serikali tuwaunge mkono wananchi, mnadaiwa milioni 9. Nadhani tuanze na hilo pia. Milioni 9 mnayodaiwa. Taongea na wenzangu kwa niaba ya msafara, isiwe tu 9. Mheshimiwa mbunge utapewa 20 ili hii timu inayofuatilia kwa niaba ya kijiji, mwenyekiti pamoja na wenzake wale wapate na nauli za kwenda huko kufuatilia. Alafu la pili niwaombe mridhie kuwa watulivu kabisa. Madam tumeambiwa kesi inasomwa tarehe 19 na msingi wa masuala ya kisheria, mambo ya kisheria yanataka tushinde kisheria. Tusitengeneze dosari nyingine, tusitengeneze kamwanya kengine ka watu kusema hili jambo mahakama iliingiliwa au maelekezo yalitoka wakati jambo liko mahakamani. Leo tarehe 10 na ngapi? 14. Bado siku 5 tu. Na hizi siku 5 mimi nitakuwa bado niko ziara. Tuweke nguvu kwenye mfumo wa kisheria ambao mlishauchukua na ukawawezesha kutenguliwa. Alafu tarehe 19 kesi itakapoanza kusikilizwa tupate uamuzi ambao utakuwa wa kisheria. Tushinde kisheria kama ambavyo hii ya kutenguliwa ambavyo imeshafanyika. Itatusaidia zaidi kuwa na haki ya kisheria. Mahakama ikishaamua na hivi ilishatenguliwa, na kwa maelezo haya ninayoyapata naona moja kwa moja, naiona hiyo. Naiona hiyo. Tukishapata hukumu ya kisheria tutakuwa na nguvu zaidi. Tutakuwa na nguvu zaidi kuliko maamuzi ya mkutano. Jamani, si mnakubaliana na mimi? Tukishapata hukumu ya kisheria tutakuwa na nguvu zaidi kuliko maamuzi ya mkutano. Nimekusikia ndugu yangu pale. Hebu mpe mic hiyo. Hapana, mimi shida moja jambo nikishakuwa nalo, yani kati ya kosa ambalo litakuwa limefanyika ni hili jambo kufika mikononi mwangu. Mimi ni king'ang'anizi. Mimi ni king'ang'anizi.
Tena hata wasinijaribu kabisa, hata wasinijaribu. Na hapa nimeona tu nisiwaharibie jambo ambalo mmeshalifikisha mbele sana. Mnanisikia wananchi? Nimeona kuja kwangu nisiwaharibie jambo ambalo mmeshalifikisha mbele zaidi. Yaani tusiwatengenezee mada. Wakati mnaeleza hapa ilishafika hapa, nilichokuwa nawaza ni kukamata wote kuanzia waliouza na waliouziwa. Lakini wakati maelezo yanatoka, nimeipata ile busara kwamba tusije tukaliharibu jambo ambalo liko kwenye mkono wa sheria. Hata nyie niwaombe, na nyie najua na nyie linawaudhi, linawauma, linawakera. Niwaombe tutulie tu, tujipe muda. Tumeshateseka parefu sana, tusiharibie hapa padogo sana. Tusipaharibie sehemu ndogo, tukaharibu kila kitu, tukawatengenezea watu kesi. Mwenyekiti, wewe umeshazunguka sana, umeshateseka sana, tusiharibu jitihada zako zote hizi ambazo umezifanya, kwa sababu kwa muundo wa utawala wetu jambo likishakuwa kwenye mkono wa sheria linatenguliwa kwa sheria. Wananchi, mnanisikiliza vizuri? Jambo letu likishakuwa kwenye sheria linatenguliwa kwa sheria. Likishakuwa kwenye mkondo wa sheria linahitimishwa kwa sheria. Lakini niwaambieni, mwisho wa kuonewa sasa basi. Hao mnao wasema wanaona hamna wa kuwafanya chochote, waambieni wa kuwafanya chochote ameshakuja.